Jeshi la polisi linawashikilia Mtila Austin maarufu kama Sheikh Mtila, mganga wa kienyeji, Omar Abdalla na Amini Sanga kufuatia vifo vya wafanyabiashara wawili mkoani Ruvuma ambao ni Raymond Hera na Riziki Mohamedi waliofika kwa mganga huyo ili kupata dawa za kuwezesha biashara zao kufanya vizuri zaidi, na wakapewa maji yaliyofanya walegee na kufariki na kisha wakazikwa kimya kimya. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi David Misime Septemba 4, 2024 imesema.
Agosti 3, 2024 zilipokelewa taarifa katika kituo cha polisi Songea mkoani Ruvuma zikieleza kwamba kuna wafanyabiashara wawili ambao toka Julai 31, 2024 hawaonekani na hata walipotafutwa na ndugu zao kwa mawasiliano waliokuwa wanatumia walikuwa hawapatikani. Wafanyabiashara hao walitajwa na ndugu waliokuja kutoa taarifa kwa majina ya Raymond Hyera, jina maarufu Ray, mwenye miaka 25, mkazi wa eneo la Msamala, manispaa ya Songea, na Riziki Mohamed miaka 30, mkazi wa eneo la Mji Mwema, manispaa ya Songea, mkoa wa Ruvuma.
Taarifa hiyo ya jeshi la polisi linaeleza kuwa baada ya uchunguzi na mahojiano, mganga na wenzake walikiri wafanyabiashara hao kufika nyumbani kwao wakiambatana na mfanyabiashara mwenzao aitwaye Amini Sanga kwa lengo la kupata dawa za kuwezesha biashara zao kufanya vizuri zaidi. Waliwanywesha maji ambayo yaliwafanya kulegea na kupelekea kupoteza maisha. Baada ya kufariki, waliwachukua na kwenda kuwazika katika poli la Mdinguli, kijiji cha Mtangasheri, Tunduru, kisha kuchukua fedha walizokuwa nazo shilingi milioni 20 na kugawana.
Kweli kwamba wafanyabiashara hao wawili walifika nyumbani kwao wakiambatana na mfanyabiashara mwenzao aitwa Amini Sanga kwa lengo la kupata dawa za kuwawezesha au kuwasaidia kufanikiwa zaidi katika biashara zao. Kilichofanyika, waliwanywesha maji hao wafanyabiashara wawili ambayo waliwafanya walegee na kupelekea kupoteza maisha. Baada ya kufariki, waliwachukua na kwenda kuwazika katika pori la Mdingilu katika kijiji cha Mtangashari wilayani Tunduru, kisha kuchukua fedha walizokuwa nazo wafanyabiashara hao wawili shilingi milioni 20 na kugawana.
Uchunguzi unaendelea kukamilishwa ukiwepo wa kisayansi ili taratibu nyingine zifuate, ilieleza taarifa hiyo ya jeshi la polisi. Hii ni Mandai Online TV, mimi ni Mr. Kibaoni.